Mingi ya kutoa. Na ukiambiwa ufanye kama huyu mama, mali yako yote uipatie Mungu, hauwezi. Sasa huyu Mungu tu kitu yenye imefanya kuwa tofauti na nyinyi ni kwamba yake yote, utajiri wake wote ambao ni ya mapeni tatu ametoa yo. Sasa hapo ndipo na ndio unasikia mambo ya Mungu inakuwaga mzito kidogo watu kuelewa. Watu wa dunia inakuwaga vigumu sana wao kuelewa. Bwana asifiwe. Akawaambia amewashinda kwa sababu ukiambiwa ugharamike hautaweza kugharamika hivyo, ati utoe yako yote, ati uambiwe utapeleka utajiri wako wote, hautatoa. Na ni ukweli. Hauwezi ambia tajiri atoe pesa yake yote bwana. Ataona unataka, ataona ukiwa na ukora wa kiwango ya juu na unataka kumkono yote. Ngaje juzi kuna siku tulisikia huko Nairobi, kuna nabii mmoja ambaye sitataja jina lake. Nisikia kuna mama alienda akampatia apartment, na ni apartment za familia, akampatia. Akamwambia Mungu, kwa sababu alikuwa ananenewa, wanaambua peana mali yako yote nayo ndio upate ufalme wa Mungu. Haki anaenda anaandikisha, akaenda akaandikisha apartment zake zote. Apartment ni hizi ghorofa zenye unaona watu wanaishingi. Unapataka ghorofa moja inakusanywa kwa mwezi karibu milioni 2, 2 million per month. Ka ghorofa tu hivi kenye kanaishi watu ndani, nyumba za nguvu ndani. Akaenda akapeana. Tulirudi kusikia malalamiko kwa TV, hey, watu hao wameanza kulalamika. Tunataka hizo fedha zirudi, hizo manyumba zirudishwe na huyo nabii. Inaweza kuwaje amepatiwa apartment? Huyo mama ni kama alikuwa ameharibika kichwa, arudishe hiyo mali. Arudishe hiyo mali, tutakubali. Na ni kama ilirudi. Sasa nataka uone. Sasa hao ni matajiri wa ile familia, hawawezi kubali kutoa pesa zao zote. Hata sio pesa zao zote, kuna vitu hawawezi kubali kupeana. Kuna vitu fulani unaweza ambia tajiri atoe, akwambia wewe na umekuja sana. Amen. Umekuja sana. Lakini kubali ama ukatae. Yule mama alitoa yake yote. Hiyo ni kumaanisha utajiri wako wote uiwekelee. Bwana asifiwe. Sasa na wewe naye wacha kutudanganya ati sasa wakati utafikisha 100,000 ndio utakuja kutolea Mungu dhabihu ndio uanze kumwambia maneno yenye ambayo unataka. No. Yaweza kuwa hiyo yako kidogo, kuna venye unaweza igawa hata kama ni 200, pengine utoe 100 upeane kwa Mungu. Unaweza pata sasa, kwa sababu hiyo ndio utajiri yako yote umeitoa nusu. Ni kama sasa wewe ni tajiri wa shilingi 200 na umetoa shilingi 100. Sasa unajua Mungu akiwa mbinguni anaona aje? Tajiri mwenye amegawa utajiri wake na katika. Sasa unaweza kuwa na value sana kuliko mtu mwenye ako na milioni 5 na ametoa 200,000 ama 500. Bwana asifiwe. Mtu ako na 5 million na ametoa 500,000. Na wewe umetoa, uko na shilingi 200, umetoa shilingi 100. Inamaanisha wewe umegawa utajiri wako katika. Sasa value yenye uko nayo kwa Mungu ni kubwa kuliko ya yule mwenye alikuwa na 5 million akatoa 500,000. Umeona pesa yake ni mingi kabisa, lakini kwa ulimwengu wa kiroho wewe uko juu kumliko. Nataka uone vile Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe. Na sasa ukiweza, hebu sasa Mungu akiweza imagine ajue roho yenye uko nayo, akikupea milioni 5 unaweza toa hata 2.5. Akiweza jua hivyo, sasa wewe hakuna pesa yenye huwezi pewa. Ndio amegundua huyu mtu sio wa kawaida, huyu mtu anafika kiwango kingine chenye watu wengine hawawezi fika. Hii kutoa nusu hii hawawezi fika. Sasa unapataka Mungu